Nakufundisha namna ya kusali rozari. Ni sala yenye nguvu. Rozari mimi naona ni kama ni antibiotic ya kiroho. Ni antibiotic ya kiroho, inatibu magonjwa mengi ya kiroho. Tumia muda wako mwingi kusali rozari, nawe utaona mafanikio makubwa makubwa sana. Sala ya rozari ni sala yenye nguvu mno na inasaidia sana. Utachukua rozari yako, utaibusu na kuanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baada ya hapo, hapa kwenye msalaba hapa utasali sala ya Nasadiki. Katika msalaba utasali sala ya Nasadiki. Hapo utasali sala ya Nasadiki. Baada ya hapo, kwenye hii punje ya kwanza utasali sala ya Baba Yetu. Kwenye punje hizi tatu zinazofuatia utasali punje ya kwanza, hapo utasali naye atuongezee imani, Salamu Maria. Punje ya pili utasali naye atuzidishie matumaini, Salamu Maria. Punje ya tatu utasali naye atuashie mapendo, Salamu Maria. Baada ya hapo utasali punje inayofuatia atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya atukuzwe utatangaza kwamba nasali rozari ya Fatima. Mfano leo hii ni siku ya Ijumaa. Rozari ya Fatima, matendo ya uchungu. Tendo la kwanza unatangaza tendo la kwanza, Yesu Kristu anatoka jasho la damu. Baada ya hapo utasali Baba Yetu. Punje ya kwanza unasali Baba Yetu. Hizi punje nyingine hizi unasali Salamu Maria. Kila punje unasali salamu. Hizi punje ziko 10. Salamu Maria, Salamu Maria zote, Salamu Maria, Salamu Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa hiyo nasali Salamu Maria mara 10 sasa. Baada ya hapo, kisha maliza hapo, fika punje ya mwisho nasema atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tuwasifu milele Yesu, Maria na Yosefu. E Yesu mwema, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, uongoze roho zote mbinguni, hasa wale wanahitaji zaidi huruma yako. Damu ya Kristu iziokoe na sisi uzima wa milele. Amina. Unaanza tena fungu la pili. Katika fungu la pili tena unatangaza katika fungu la pili rozari ya uchungu, matendo ya uchungu, Yesu Kristu anapigwa mijeredi kwa ajili yetu sisi. Unasali tena hapa kwenye punje hii moja, unasali hii punje ya pekee yake, unasali Baba Yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Unakuja tena hizi punje 10, nasali kila punje Salamu Maria, Salamu Maria, Salamu Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, barikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria ya kwanza, ya pili, mpaka salamu Maria zote 10. Baada hapo nasema tena atukuzwe kama ulivyosema kule mwanzo. Unapoingia katika punje ya tatu, hali kadhalika Yesu Kristu anatiwa taji ya miiba kichwani kama kawaida. Baba Yetu, Salamu Maria mara 10, atukuzwe, tuwasifu milele, damu ya Kristu. Fungu la nne, punje ya nne, fungu la nne, Yesu Kristu anachukua msalaba wake. Yesu Kristu anasulubiwa. Baada ya hapo nasali Baba Yetu, Salamu Maria 10, atukuzwe, tuwasifu milele, damu ya Kristu. Baada ya hapo tena fungu la tano nasali tena unatangaza Yesu Kristu anakufa msalabani. Baada ya hapo nasali Baba Yetu, Salamu Maria mara 10, Salamu Maria mara 10. Baada ya hapo nasali atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tuwasifu milele Yesu, Maria na Yosefu. E Yesu mwema, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, uongoze roho zote mbinguni, hasa wale wanahitaji zaidi huruma yako. Baada ya hapo ukishamaliza fungu la tano nasali Salamu Malkia, mama mwenye huruma, uzima. Basi nasali hiyo sala hiyo Salamu Malkia, na baada ya hapo unakuwa umeshamaliza rozari yako. Katika rozari takatifu yako mafungu mbalimbali. Kuna mafungu ya uchungu, tendo ya uchungu, matendo ya uchungu yanasaliwa siku ya Ijumaa na Jumanne. Mfano leo ni Ijumaa, inasema matendo ya uchungu.
Tendo la kwanza la uchungu kwa ajili ya Ijumaa na Jumanne, tendo la kwanza linasema kwamba Yesu Kristu anatoka jasho la damu. Tendo la pili linasema kwamba Yesu Kristu anapigwa mijeledi. Tendo la tatu linasema kwamba Yesu Kristu anawekwa taji ya miiba kichwani. Tendo la nne linasema kwamba Yesu Kristu anasulubiwa au anachukua msalaba. Tendo la tano linasema Yesu Kristu anakufa msalabani. Haya ni matendo ya uchungu ambayo yanasaliwa siku ya Ijumaa na Jumanne. Kuna pia matendo ya furaha. Matendo ya furaha yanasaliwa katika siku ya Jumatatu na Jumamosi. Tendo la kwanza la furaha ni malaika wa Bwana anampasha habari Maria kwamba atamzaa mtoto Yesu. Tendo la pili, Maria anakwenda kumtembelea jirani yake Elizabeth. Tendo la tatu ni Yesu Kristu anazaliwa. Tendo la nne ni Yosef na Maria wanamtolea mtoto Yesu hekaluni. Tendo la tano ni Maria na Yosef wanamtafuta mtoto Yesu. Kuna mafungu tena mengine, mafungu ya mwanga, matendo ya mwanga. Matendo ya mwanga yanasaliwa siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi. Tendo la kwanza la mwanga sema kwamba Yesu Kristu anabatizwa mtoni Jordan. Tendo la pili, Yesu Kristu anajitokeza katika harusi ya Kana, anageuza maji kuwa divai. Tendo la pili, la tatu, Yesu Kristo anatangaza ufalme wa Mungu. Tendo la nne, Yesu Kristu anageuka sura. Tendo la tano, Yesu Kristu anaweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ikumbushwe kwamba matendo ya mwanga yanasaliwa siku ya Alhamisi tu. Na kuna matendo mengine, matendo ya utukufu siku ya Jumapili na siku ya Jumatano. Tendo la kwanza la utukufu, Yesu Kristo anafufuka. Tendo la pili ya utukufu, Yesu Kristu anapaa mbinguni. Tendo la tatu la utukufu, Roho Mtakatifu anawashukia mitume. Tendo la nne la utukufu, Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Na tendo la tano la utukufu, Bikira Maria anawekwa malkia mbinguni. Wapendwa, nimefurahi asubuhi hii kuwafundisha ninyi juu ya hayo matendo ya rozari na namna nzuri ya kusali rozari. Inabidi kusali rozari. Sala ya rozari ni sala yenye nguvu kabisa, ni sala ya pekee kabisa.